Ambao ulishawahi kukaa kwenye A-list kwa muda mrefu, umefanya vizuri na tuzo ulishawahi kuzichukua nyingi kwa mkupuo.
Yeah, ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hili sekeseke ambalo linaendelea sasa hivi la wadogo zako na mmoja ambaye uko mbioni kufanya naye kazi, na baadhi ya brothers kama Professor Jay na wengine wengi washaongelea kwamba huu ugomvi ambao unaendelea sasa hivi mwisho wake mbaya.
Ndio. Ndio.
Wewe kama kaka una ushauri gani wanapokuwa upande wako?
Kama nilivyosema pale mwanzo, lakini pia nitamalizia kwa kukazia kwenye swali lako. Mimi pamoja na pengine kufanya kazi na Harmonize, sijafunga mipaka kwa Konde, kwa Diamond, wala sijafunga mipaka kwa Alikiba, wala sijafunga mipaka kwa Chui. Maana ndio watu ambao ilikitoka huku linaenda pale juu. Yaani kama vile mipira yani. Lakini vile vile pia kuliko kumpata mmoja kati yao, bora ni wakose wote. Kwa sababu mimi lengo langu kama brother kuona wadogo zangu wako sawa, wako pamoja, wanashirikiana. Pengine ndio style ya game inavyokwenda au wanavyoiendesha. Kwa hiyo mimi sitopenda kuambia waache au waendelee, lakini kama brother ningependa sana kuona wakicheka pamoja, kwa sababu zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamisi Kidogo. Kwa sisi wazee wa zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamisi Kidogo na Khadija Kopa huyu ambaye bado yupo. Nasma Hamisi alikufa. Hawa jamii yao ilikuwa inaamini hawa watu hawaongei, lakini wao walikuwa washikaji, wanagonga tano, wanakunywa juisi pamoja, wanashare umbea wa kike kike. Lakini huku mtaani, we sana mula michelini, we sijui nini, yani ilikuwa ndio hivyo. So kama inaleta faida kwao, mimi sijui ni formula gani wanaoitumia, kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawanufaisha pengine. Lakini kama ni serious ugomvi, hata mimi pia nahisi ni hatari sana huko wanakoelekea. Kwa sababu gani ni hatari? Wale watu wanajuana sana. Ujue bora ugombane na mtu mpita njia na kitu kigumu. Kugombana tu na mtu mpita njia eti haiwezekani. Lazima ugombane na mtu ambaye ulikaa naye, mliishi pamoja. Sasa bora mkae tu na kuishi pamoja kuliko kujuana ile kiundani. Kama unavyosikia wagomvi wanaogombana eti wale wanajuana kiundani. I say, huo ugomvi kweli ni mbaya sana. Sasa ndio wale. Kwa sababu Harmonize na Diamond ni kabla hawa wote hawa wengine. Yaani wale ni kama mimi na EBL Dracula, ambaye harakati zote hizi ambazo tunaanza tunakopitia tuko pamoja. Kwa hiyo kama ikitokea wakati wa kutupiana maneno, I say kuna mmoja anaweza akavuka mipaka. Hatujui, maana tukiangalia ukubwa wa mziki, tukiangalia ukubwa wa mziki haufanani na mazingira. Sasa je, wakija wakafika katika ule ugomvi mpaka wakatoa ile chimbuko la mazingira yao, mpaka siri za ndani, kwamba bwana huna lolote, unategemea kitu fulani tu wewe. Ndio maana nasema inawezekana ikawa ni mbaya, kwa sababu nina uhakika tu wanajuana sana. So you guys calm down, acheni mambo yapite, gombaneni kwa faida, msiwape watu faida. Maana kuna kugombana na faida, kugombania faida au kuwapa watu faida. Kuna watu nyinyi mnapigana, watu wanaokota, wanaokota mnachoangusha. Lakini kuna ile kupigana, mmoja akimaliza kumpiga mwenzie, yeye anakuwa amefanikiwa. Na sijawahi kuona hiyo. Naonaga tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu. Vijana mnakuelekea ni kubaya. Huko mnakuelekea ni kubaya, kwa sababu nina uhakika mnajuana sana. Mnajuana sana. Na ndio maana nina wasiwasi hata pale ninapotakiwa kushirikiana na mmoja kati yenu, nisije nikafananishwa na mtu ambaye anataka kuingia katika ugomvi wa kwenu. Nataka ninawe mikono hapa, huo ugomvi ni wa kwenu.
Ugomvi huo ni wa kwenu na najua jinsi ya kuumaliza, nyinyi mnajua. Jaribuni kuumaliza. Kama kinachoongeleka ni kweli, kuumia ni haki yako. Kwa hiyo umia, lakini fikia hatua tu useme da poa. Lakini ninavyojua mimi pia, kwa mtu anayekuambia kitu, hata akiwa anaongea kwa hasira huku povu linamtoka, mimi napendaga kumsikiliza hadi mwisho, kwa sababu najua akimaliza kutoka tu mapovu, moyo wake utatulia. Kwa hiyo ningependa baada ya hii mikelele yote mkae chini mseto. Yeah.
Tumeona baadhi ya wasanii wanarudia baadhi ya ngoma zenu, hata baadhi ya mistari. Kwenye upande wa 20% kisheria, utaratibu mmewekaje? Tumeona pia Dully Sykes alikuwa analalamika kuna mistari ilirudiwa na Harmonize, na imani pia kuna wadogo zako ambao wanafuatilia muziki wako kwa karibu kabisa, anatamani pia hata kurudia nyimbo zako. Kisheria hii utaratibu umewekaje?
Kisheria ni lazima kwanza tuwe tumewasiliana, tumekubaliana, tumekutana, tumekubaliana. Kisheria. Hiyo ndio kisheria. Lazima tukutane, tukubaliane, tupeane mbinu au njia zinazoweza zikatusababisha tukafanya hiyo kazi au akafanya hiyo kazi. Yupo mtu anaweza akafanya haya mambo yalianzaga tu kama masiara, watu wakaanza kufanya cover, kufanya cover, mwisho wake mpaka sasa hivi nyimbo zinahamishwa mafaili. Toka faili linatoka kwa Matonya linaingia kwa mwanamuziki mpya. Watu kuanzia hapo wanakuwa wasikilizi tena ile nyimbo au hawaangalii tena ile nyimbo ya zamani, kwa sababu sasa hivi kwanza ujue hata igizo la Charlie Chaplin nikiliigiza mimi sasa hivi linaweza likawa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi mimi nitakuwa naigiza na rangi. Charlie Chaplin alikuwa black and white. Ushaelewa? Kwa hiyo hayo mambo ya kuchukua faili hili kulihamishia huku, that's not a music. Tusingemkuta Marijani Rajabu leo. Tusingemkuta Mbaraka Mwinshehe leo. Kama mtaa wa saba ingeimbwaga tena na Fresh Jumbe baadaye.
Okay, 20% unafikiri wasanii wa zamani, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni wasanii ambao walikuwa naimba wengine tulikuwa wadogo wa muda mrefu, sio zamani.
Ndio. Wasanii wa muda mrefu. Yeah.
Unafikiri wanapata ugumu gani kuweza kurudi katika game kutokana na hii generation mpya ambayo inafanya vizuri katika mainstream, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya wasanii au waliokuwa naimba zamani wanajitahidi kuweza kurudi, lakini inafika wanakuwa wanashindwa.
Ukiwa wanashindwa.
Unafikiri wanakwama wapi, wanafeli wapi na nini wafanye, au ndo wakati wao ushapita?
Unajua kitu chochote kile ukiwa unataka kufanya kama wanavyofanya watu, lazima wewe wa watu ufanane nao kwenye upande, kwenye kila kitu au uwazidi. Mimi nafikiri kinachowafanya washindwe kurudi ni kwa sababu wanataka kufanana na hawa walioko. Ukitaka kufanana na watu walioko, huwezi kurudi nafasi yako. Lakini amini, nafasi yako ya Afande Sele ipo bado, hajakalia mtu yoyote. Kama ilivyokuwa nafasi ya Professor J tu. Nafasi yako ya Jay Moe haijakaliwa na mtu yoyote. Ila kitakachokufanya upotee katika nafasi yako, utakapotaka kutoka katika ule uhalisia wako wewe na kutaka kujaribu kwenda na wakati, sijui kwenda kama wanavyoenda hao, kwa sababu mimi sidhani kama ili Afande Sele aendelee kuwepo katika piki aliyokuwaga nayo eti aimbe amapiano. Sidhani.